Wanafunzi 22 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wanatarajiwa kusafiri kuendeleza masomo yao katika chuo kikuu cha CIC nchini Australia kupitia mpango maalum wa elimu maarufu PEPEA ulioanzishwa na gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich kama njia moja ya kuwezesha wanafunzi katika kaunti hiyo kujiendeleza kimasomo pamoja na kujipatia ajira, hatua ambayo itaenda kuinua uchumi wa kaunti hiyo. Kulingana na gavana Rotich, amesema kuwa chuo hicho kikuu cha CIC Australia kiliwapa nafasi za ufadhili wa asilimia 62 kwa wanafunzi ambao wataenda kusoma kozi mbalimbali ambao uliwapunguzia wazazi gharama ya karo hadi kima cha shilingi 600,000.
Na pale kwa agents, the major stumbling block ilikuwa bank statement, lakini governor ametusaidia sisi wote, akaongea na hiyo shule na wakutaka bank statement.
This program of going to Australia, it has not been easy. Let me tell you, our parents, it has not been easy. Saizi watu wanatumia vitu mingi sana.
Nikasema, let me look for these opportunities ya kwenda abroad. We are going to get 100 for this university. We are getting another 100 for Torrens. Na hiyo university ya America yenye tulipeleka vijana watatu, we have another 12 going. Wametupatia 42 scholarships, hiyo 62%, 42, and we have 12. So we still have a lot of it. We have done 25, 22 to Canada. Na mimi mwenyewe nilienda ya Canada. This decision ya Pepea is personal. Nikasema, Mungu, kama ni kuanguka, wache nianguke. Na kama ni kupona, wache watu wapone.
Wengine tulijaribu kutumia agents, lakini hatukuweza. Pesa ambayo inahitajika huko, sijui inahitaji uuze shamba kiasi gani ndio itoshe ya agent. But because of our beloved governor, today we are here. Hatukuitishwa hiyo bank statement thing.
Kwingineko, mtazamaji, kampuni za usambazaji maji katika kaunti ya